Duru la kwanza la ligi ya kandanda ya Tanzania NBC limemalizika Young Africans akiwa kinara baada ya kukusanya alama 40 kwenye michezo 15 ya mzunguko wa kwanza. Young Africans ilikuwa imepata ushindi mara 12 ikifungwa bao moja pekee na ilikuwa imetoa sare mbili pia chini ya NABI na ikivuna alama 38 msimu jana pasipo kuruhusu nyavu zao kuguswa mara 9. Vipi kwa msimu huu chini ya mwalimu mpya wanamuita Master Miguel GAMONDI, Young Africans kwenye michezo 15 wamevuna ushindi mara nyingi zaidi kuliko chini ya mwalimu Nasreddine Mohamed NABI, na wamepoteza mchezo mmoja sawa na msimu uliopita, lakini sare pia wakivuna moja zaidi. Ali Shabani Kamwe, yeye ni ofisa habari wa Yanga, anatueleza zaidi kuhusiana na jambo hili.
Msimu huu tumekuwa na takwimu nzuri kulinganisha na msimu uliopita, na hii ni baada ya michezo 15 ya mzunguko wa kwanza wa ligi. Kimsingi ligi ina mechi 30. Ukicheza mechi 15 maana yake unafikisha nusu ya mechi za msimu mzima, na ndio maana inaitwa mzunguko wa kwanza. Kwenye hizi mechi 15 msimu huu tumekusanya pointi 40. Last season tulikusanya pointi 38. Maana yake msimu huu tumeongeza pointi 2 zaidi kulinganisha na ilivyokuwa msimu uliopita baada ya michezo 15. Kwenye mechi 15 tunataka tukusanye pointi 45. Sisi tumekusanya pointi 40, maana yake tumekosa pointi 5. Tumefunga mchezo mmoja dhidi ya EF na sare dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo tumedrop 3 na 2 za sare, jumla zimekuwa 5, lakini tumeweza collect pointi 40. Ni mafanikio hayo compare na msimu uliopita. Magoli ya kufunga. This year tumefunga magoli 36 msimu huu tumefunga magoli 36. Msimu uliopita tulifunga magoli 28. Kwa hiyo ukipiga hesabu unagundua kuna magoli mangapi yameongezeka?
36.
28, 2, magoli 8 yameongezeka. Tumefunga magoli 8 zaidi kwenye mechi 15 kulinganisha na msimu uliomalizika. Hiyo ni kwenye upande wa magoli ya kufunga. Magoli ya kufungwa msimu huu tumefunga magoli 8, last season tumefungwa pia magoli 8. Tafsiri yake ni kwamba tumeweza kumaintain safu yetu ya ushambuliaji ya mabeki haijavuja. Tulifungwa 8 wakati kama huu, tumefungwa 8 pia wakati kama huu. Lakini jambo zuri zaidi, last season ukiangalia mechi 30 tuliweza kupata ushindi mkubwa wa goli 5 kwenye mechi moja tu dhidi ya Kagera Sugar. Na hiyo mechi mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki alipiga hat-trick. Maana yake ni kwamba last season kwenye michezo ya mzunguko wa kwanza Yanga hatukuweza kufunga magoli mengi kwa sababu hiyo mechi nakwambia ilikuwa ni mwishoni mwishoni wa ligi la season. Msimu uliopita mzunguko wa kwanza hatukuweza kufunga magoli mengi. Lakini msimu huu ndani ya michezo 15 ya ligi peke yake, sio mashindano yote, ligi peke yake, tumeweza kushinda magoli 5 kwenye michezo mitatu. Tumemfunga KMC goli 5, tumemfunga JKT Tanzania goli 5, tumemfunga pia na Simba goli 5. 15 goals kwenye 3 games. Hiyo ni improvement kubwa ambayo tuko nayo kwenye timu yetu. Lakini kwa takwimu nyingine ambayo labda mwananchi atakuwa anajiuliza, last season muda kama huu top scorer wetu wa ligi alikuwa na goli 10, Fiston Kalala Mayele. This season mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki akicheza kama namba 10 ana goli 10 pia. Kwa maana yake magoli tuliyofunga kwa maana ya mchezaji mmoja msimu uliopita na magoli tuliyofunga msimu huu yako mengi zaidi. Kumbuka sasa idadi ya mechi ambazo Stephane Aziz Ki amezikosa kwenye mechi 15. Kipindi ambacho yes, ligi imeresume mind you.
Mind you, wazungu wasema mind you.
Mind you mechi ambazo Azizi amezikosa kwenye kipindi cha hivi karibuni. Amekosa mechi na Kagera, amekosa mechi na Dodoma, amekosa mechi na Mashujaa. Mechi tatu. Jamus na wao kuna wale housing
Housing, nilikuwa nazungumzia housing.
Housing wale housing angepiga 100 wale. Sasa imagine mechi tatu za ligi ambazo amezikosa, Stephane Aziz Ki angeweza kufunga zaidi. Kwa hiyo kwenye michezo mitatu 15, michezo 12 unazungumza, Stephane Aziz Ki ana goli 10.
Huyo ni Ali Shabani Kamwe ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga akizungumza kuhusiana na uainisho wa takwimu chini ya mwalimu Miguel GAMONDI pamoja na mwalimu Mohamed Nasreddine NABI. Sasa Young Africans chini ya Miguel GAMONDI imefanikiwa kuvuna alama mbili zaidi ya Young Africans iliyokuwa chini ya mwalimu Nasreddine Mohamed NABI.
GAMONDI amekusanya alama nyingi kuliko NABI kwa maana ya alama 40, amefunga magoli mengi pia kuliko NABI, mabao 36, akiruhusu goli sawa na za NABI mabao 8, na ana mtaji mkubwa kuliko NABI magoli 28. Karatasi safi, yani tunasemaga clean sheet, si ndio? Ama hati safi, wengine wanasema hivyo. Yuko pia sawa na Mohamed NABI. Hii nini maana yake?
Maana yake ni kwamba mwalimu ambaye amekabidhiwa timu ama amechukua nafasi ya NABI, kuna kitu ambacho anakifanya na ndio maana anaanza kutajwa kwenye takwimu, lakini pia takwimu zake ziko vizuri. Licha ya kwamba binafsi bado siwezi nikasema moja kwa moja ni kocha ambaye anaweza kalingana ama yuko sawa na kile ambacho amekifanya Nasreddine Nabi. NABI kumbuka kawapeleka Yanga fainali ya kombe la shirikisho. Lakini pia kumbuka NABI kwenye ufalme wake Yanga ilicheza michezo 49 bila kupoteza ya ligi na kaja akapoteza dhidi ya IHF. Maana yake ni kwamba yes, mwalimu anaonekana anakuja, lakini still ukiangalia namna ambavyo NABI aliacha timu, licha ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wameondoka, haitoshi kusema kwamba wanalingana ama wako sawa. Hizi takwimu za kwamba wamemaliza na mabao pengine mengi zaidi, wamemaliza pengine mchezaji huyu na mabao mengi zaidi ama ifanya hiki, ni takwimu ambazo zinatokea katika sehemu mbalimbali, pengine ubora pia wa kikosi, aina ya wachezaji ulionao, wapinzani wapo kwenye level gani, ni vitu ambavyo vinachagiza. Lakini tafasiri ya jumla ni kwamba ni mwalimu ambaye hawaangushi mabosi wake baada ya kumwamini alipotoka NABI.
Na Kimwaga, inawezekana mwalimu NABI alikuwa ameijenga timu ifunge zaidi kwa kutumia washambuliaji, kwa maana ya Fiston Mayele na Clement Mzize. Alikuwa anahitaji zaidi mistari ya mawinga pia kuhusika kwenye kufunga zaidi, na ndio maana Jezidu Kapel Moloko alikuwa anahusika zaidi. Muhimili wake ulikuwa chini ya kiungo Khalid Aucho akiwa baba wa mipango zaidi ndani ya klabu Young Africans. Wakati GAMONDI pia kutokana na kuchelewa kwa washambuliaji, maana sasa hivi kuna tatizo pale la washambuliaji, si ndio? Hii tiba bado haijapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo mwalimu akaamua kuwatumia viungo wenye sifa wanaita ya eneo la kuanzisha mashambulizi, kwa maana ya progressive phase, ili wao waweze kufika kwenye nchi ya ahadi na kuadhibu zaidi. Ndo hapo utakuja namba ya Pacome Zouzoua, si ndio?
Yep.
Maxi Mpia Nzengeli, Aziz Ki mwenyewe na kiunganishi wao Mudathir Yahya. Ukiwatizama kwenye orodha ya wafungaji hawa utaiona kabisa kwamba Yanga ya NABI ilikuwa inaamini zaidi kwa watu wa juu, kwa maana mastriker, lakini Yanga ya Miguel GAMONDI inaonekana ilikuwa inaamini zaidi kwenye combination play, yani unatengeneza muunganiko wa viungo washambuliaji kwa ajili ya kuzalisha mabao zaidi. Ni kama GAMONDI anashindana na NABI hivi na sio timu nyingine, au NABI alikuwa anashindana na GAMONDI baada ya kuziweka rekodi zao,
Yeah, kwa sasa NABI kopo bado hamjui GAMONDI.
si ndio alikuwa anazifanya kwa ajili ya kushindana na kuja
Anaye of course lazima uweke nanili, wanasema wazungu, utengeneze sijui ile territory wanaita hivyo, kwa maana ngome yako ambayo mwingine pia akija awe na kazi kubwa sana ya kuivunja. Of course mwalimu GAMONDI anajitahidi kwa takwimu za kinamba mpaka sasa hivi anajitahidi, kwa maana ukiangalia michezo 15 ambayo mpaka sasa hivi Young Africans wamecheza alama 40, tumetoka kusikia hapo katika takwimu za msimu uliopita walikuwa wana alama 38.
38.
Means ni kwamba kwenye namba ya michezo 15 iliyopita katika mzunguko kwanza kwa NABI na GAMONDI, unaona GAMONDI amekuwa bora. The same pia katika magoli ya kufunga Young Africans kwa sasa hivi takwimu zao zinaonekana kuwa bora sana. Kitu ambacho pengine inakuwa ni ngumu kufanya comparison, lakini katika upande mzima wa namba lazima tuweze comparison katika upande mzima wa rekodi za mafanikio kwamba umefika katika hatua ipi. Yes, hapo ndipo ambapo kuna ugumu kwa sababu bado sasa hivi Young Africans ipo katika mchakato huo. Ndo mwaka wa kwanza wa GAMONDI. Pengine akichukua back to back na yeye akiwepo katika kikosi cha Young Africans mataji ya ligi kuu, tutasema yes, amefikia rekodi ya mwalimu Nasreddine Nabi. Akifanikiwa kuitoa kwa maana ya kwamba Young Africans kutoka kwenye hatua ya makundi kwenda kwenye hatua inayofuata ni mafanikio pia makubwa. Though ni kwamba kufika hatua ya makundi Young Africans katika mashindano ya klabu bingwa ni moja kati ya kitu ambacho ni kwa muda mrefu hajakifanya hivyo, lakini mwalimu GAMONDI amekifanya. Wao kwa upande wa Nasreddine Nabi walifika mpaka hatua ya shirikisho kombe la Afrika. Lakini pia ukiangalia rekodi pia unbeaten takriban michezo 44 ile ya upande wa mwalimu Nasreddine Nabi, kitu ambacho pia mwalimu Gamondi bado hajakitengeneza kwa katika mizania hiyo. Kwa hiyo kwangu sasa hivi kitu ambacho tunaweza kukishindanisha katika mafanikio ya Nasreddine Nabi na mwalimu Gamondi labda ni numbers, kwa maana ya kwamba takwimu za kufunga mabao, takwimu za michezo mingapi umeruhusu hivi na hivi na hivi, ndio kitu ambacho kinaweza kuzungumzika zaidi. Lakini kwa upande wa mafanikio bado mwalimu Nasreddine Nabi mafanikio yake ni makubwa, na huwezi kutems mafanikio sasa hivi kwa sababu ndio mwaka wa kwanza wa mwalimu Gamondi. Tumpe muda tuone mwaka huu kama akichukua trophy tutasema yes, kuna kitu fulani ambacho anaanza kukisogelea kwa mwalimu Nasreddine Nabi ambaye alichukua mara mbili back to back kombe la NBC Premier League ambalo Young Africans wanajivunia nalo ama wanajivunia ubingwa huo. Kwa kwangu mimi kwa sasa hivi tubaki na namba ambazo ziko wazi kabisa, kwa maana kati ya mwalimu Nasreddine Nabi na Gamondi nani amekuwa bora, na wote wamekuwa na utofauti mkubwa. Umeutaja tofauti wa mwalimu Nasreddine Nabi kipindi yupo alikuwa anategemea zaidi striker mafuadi wake akitegemea na wings wa pembeni kufunga. Mwalimu Gamondi amekuja, tunaona jinsi ambavyo eneo la kiungo ndo limekuwa msaada mkubwa sana yeye kufunga.